Hebu oneeni huruma hawa watu. Inawezekana wewe ndo chanzo au sio chanzo. Ukiona wanalalamika, kaa pembeni, wengine wasonge mbele, tuone maisha yaendelee. Simba imeongozwa na viongozi wengi. Leo kizazi hiki, kuna kizazi kilipita mwanzo, lakini kizazi kile kimepita, kimekuja kingine. Hivi fikiria, imagine toka 36 mpaka leo mwaka 2026 kuna vizazi vingapi na viongozi wangapi wamepita? Hebu jaribu kama vile unakaa pembeni, uachie watu ili uepushe watu kupoteza maisha, uepushe watu kumwaga damu, uepushe watu kukashifiana, uepushe watu kutoka machozi. Wallahi jana nimeenda na familia na watoto wangu wawili, tumefika, wameangalia mechi. Kuna mtoto mwingine nilikaa naye mbele yangu, wanarudisha goli wale Waarabu, yule mtoto amelia mpaka akapoteza fahamu. Hebu fikiria iko kitu, kama wewe mzazi unajisikiaje? Sasa kuna wakati lazima utumie hekima. Yaani kuna vitu vingine sio mpaka mtu akupush. Kuna vitu tu hata kidini vipo. Kuna wakati ikifika lazima uache ili mambo mengine yaendelee.
Tukielekea ukingoni, moja ya sauti ya Mangungu ilisikika pale wakati mpira kuisha, inasema kwamba mbona kila siku mnanivamia mimi? Yakiwa matokeo mazuri hamumtaji Mangungu, yakiwa matokeo mabaya mnamtaja Mangungu. Vipi? Kwani kila siku ni mimi?
Wanachama klabu ya Simba wanajielewa sana sana. Leo mali za klabu zote, kila kitu ambacho kinahusu klabu ya Simba ni cha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Leo mwenye mamlaka ya klabu ya Simba kikatiba ni Murtaza Mangungu, ndio maana yanalaumiwa. Leo Mohamed Dewji ana uwezo wa kuondoka muda wote na wala mtu asimuulize. Tutalia tu kwa sababu alikuwa anatusaidia. Akaondoka tu mwenyewe akaamua. Akasema mimi timu sasa hivi mimi naacha. Leo Magoli anaweza kaondoka na kwa mifano Magoli nafasi yake wangapi wameongoza? Hakuwa Salim aliondoka, lakini hakuwa Magoli ameondoka, na Magoli ataondoka na kuja mwingine, wanateuliwa muda wote, wanaweza kubadilisha. Cheo cha Murtaza Ali Mangungu ndo yeye ndo analinda mali za klabu ya Simba. Yeye ndo anajua machungu ya wanachama klabu ya Simba na mashabiki. Yeye na ndo baba wa klabu ya Simba. Ndo maana kila kelele anapigiwa yeye, kwa sababu yeye na ndo kashika kila kitu kinachohusu klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo ili yeye hatolikwepa hata kwa nini. Kukwepa kwake ni sehemu moja tu. Waachie hao watu hiyo timu. Waachie hao watu hiyo timu. Kwa sababu wewe hawana imani na wewe tena. Wenyewe wanasema toka umeingia wewe madarakani hamna kilichopatikana. Klabu yao inazidi kushuka. Kwa hiyo wameshakuwa hawana imani. Mimi nitazungumza nini? Au wewe kiongozi unaiongoza unaweza ukakatalia. Wamefungwa na mtani mara 6 mfululizo. Wamekosa ubingwa miaka 4. Klabu bingwa ya mwaka huu mpaka sasa hivi tumecheza mechi 4 tuna pointi 1. Unawaambiaje hao watu? Na wao hawajafuata pale hela ya kula wala hawajafuata kwamba eti kuna sadaka, wamefuata pointi 3. Pointi 3 hakuna. Watamlalamikia nani? Wanamlalamikia kiongozi ambaye yeye ndo mwenye mamlaka ya klabu yao. Na wako sahihi kwa sababu yeye ndo anaongoza na ndo sisi tunamtambua. Ndio maana hata leo wanapigania wao viongozi kwamba kiongozi wa klabu awe na mamlaka. Na yeye na ndo anaongoza wanachama katika mkutano. Juzi tumefanya mkutano. Mkutano ule kauongoza Magoli au kaongoza Mohamed, akuongoza Murtaza. Wale na ndo wenye Simba yao sasa. Na wao na ndo wanalalamika. Unafanyaje? Kwa nini watu wasilalamike? Watu lazima walalamike kwa sababu timu yao haiendi vizuri. Watu wanalalamika kwa sababu wanaona uongozi wenu ndani kuna baadhi ya maneno yanatoka mpaka nje, hamna siri. Huyu analalamika kuna mtu anatuhujumu yuko ndani, Simba ikifungwa mtu mwingine yuko kwenye Simba anafurahi. Mara yani toka imeingia hii imekuwa ta fulani. Kwa hiyo mimi niseme tu wanachama klabu ya Simba wanapitia kipindi kigumu na wana maumivu na wanaumizwa na matokeo yanayotokea, kwa sababu malengo yao kuhakikisha wanapata pointi 3 kwa kila mechi. Lakini kwa sababu wanapoteza pointi, kusema hawatoacha, kulalamika hawatoacha, kwa sababu wanacholalamikia ndio kitu ambacho kinabidi kiwape furaha, kinawapa karaha. Kwa nini wasilalamike? Kwa hiyo mimi ifikie kipindi hekima na busara itumike na tuwe tuna imani ya dini kwenye mioyo yetu. Sio imani ya dini kwenye familia tu. Kuwa na imani ya dini kwenye moyo wako, hata kwa wale unaowaongoza.
Hebu muombe Mwenyezi Mungu wako, ya Rabbi, naomba imani yangu mimi leo nawaachia watu kupitia roho yangu safi kabisa, nawaachia watu wanaumia. Jana damu zimemwagika, kuna familia zimepoteza wapendwa wao kwa sababu ya Simba kupoteza kwenye tawala yako. Wewe kama una imani, hebu jipige kifua, afu muombe Mwenyezi Mungu wako, yatapita, yatapita. Waache hao watu, waachie jambo lao. Labda Mwenyezi Mungu kuna sehemu na wewe anakunusuru jambo, au wewe unanusuru watu wengine kuzidi kuumia. Waachie.
Bwana Shabani, mashabiki wengine wa Simba Sports Club wamesema kwamba shida sio Murtaza Mangungu. Wengi wakasema kwamba shida ni wachezaji, kama kipindi cha pili upepo ulikata. Je, ni kweli upepo ulikatika au watu walikuwa wanakazia macho au ni zile sabu mbili zilizofanywa za lazima ndio zimesababisha Simba kutoka mchezoni?
Kabla hatujaenda kwenye mechi, kuna vitu vingi vya ovyo hapa kati. Hiyo mechi tunaenda kumalizia tu dakika 90. Lakini sisi wenyewe mashahidi. Kuna vitu vingi vya ajabu hapa kati vinatokea, watu wanalalamikia uongozi kabla hatujaingia kwenye pitch. Kama baina ya viongozi na viongozi wenyewe wanashutumiana kwamba kuna watu wanasaliti, wanafukuzwa makocha, wanafukuzwa wachezaji, lakini tatizo liko pale pale, ndani kuna shida. Na Simba ndani kuna shida. Mpaka tunafikia hali hii, ndani kuna shida. Sio timu kukata moto tu. Watu wanasema timu imekata moto kwa sababu tumefungwa. Mimi najua watu wa mpira. Simba ingeshinda ungesikia wachezaji wamepiga pasi dakika zote hatari. Elelelele. Hivi timu ingekuwa imekata moto kabisa, alafu wale wa dakika zile wasingetufunga goli 4. Wachezaji wamejitahidi kupambana. Wamepambana sana kwa kadri ya uwezo wao, ndio maana wengine wamelia mpaka kama watoto. Morris kalia kama mtoto mdogo. Na wao wanaumia. Lakini inaonekana ndani kuna mafungu, kuna mafungu. Tuambizane ukweli, ukweli ndio utatufikisha sehemu sahihi. Simba ndani na mafungu hivi. Kuna watu jana wanawaambia wana Simba wenzao hii mechi hatuwezi kupata matokeo. Na wao wameizunguka ile timu. Unategemea nini? Sio jambo jema kuzungumza watu wakaanza kufuatana kwenye majumba. Kama unajiona uko tayari kuipambania Simba, kaa pembeni. Leo Simba ni ya watu wote duniani hapa, sio Simba ya watu wa Dar es Salaam. Wewe ukiwekwa pembeni, kaa pembeni, acha wengine wasonge mbele, ili wengine wakapambane kama ulivyopambana wewe. Umepambana ulipopambana, umeshindwa, acha wengine wapambane. Hiyo na ndio imani yangu mimi ninavyonipa. Lakini kuna watu wamewekwa pembeni sasa hivi wanatengeneza manunguniko, wanaomba bora tufungwe ili wacheke. Kuna vitu vingi vinasemwa. Simba ndani na uchafu mwingi sana. Yaani mimi kifua changu nasema Simba ina uchafu mwingi mno. Na haya matokeo tunasababishia ndani. Na haya matokeo ili tuende vizuri na kila mtu asafenia vizuri, kuna vitu lazima aviweke sawa. Wasipoweka sawa hatutoboi ngo. Ndio maana leo watu wanamlalamikia mwenyekiti. Nashukuru sana.